بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Hii ndiyo aya ambayo tutashikilia katika kikao chetu cha leo biidhnillah tabaraka wa taala. Tungali tunaendelea kutaja ayat as-siyam katika surat al-Baqara. Allahu jalla wa ala katika aya hii anauzungumzia mwezi wa Ramadhani na fadhila uliopata kwa haya ambayo tutaelezea leo biidhnillah tabaraka wa taala. Yaqulu Allahu subhanahu: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Quran, hudan linnas, kuwa ni uongofu kwa watu. Fa fil Qur'ani hudan, katika Qur'ani kuna uongofu, linnasi, kwa watu wote, almuslim walkafir, albar walfajir, mwema na mwovu, muislamu asiyekuwa muislamu, akiwa anataka hidaya, anataka uongofu, basi uko katika Qur'an. Na tunayaona haya wazi katika tarikhi ya Kiislamu. Masahaba ridwanullahi alaihim, wengi wao ambao kwamba wameslimu, sababu ya kuslimu pengine huwa ni aya moja alisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikisomwa, ikaathiri moyo wake, ikawa ni sababu ya kuongokea katika dini ya haq. Kaif ambaye ni Muislamu bila shaka ni aula zaidi an yahtadiya bihadha alkitab alazim. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Quran. Qurani hii malengo yake ni kwamba hudan linnas, kwa sababu ndani yake kuna uongofu kwa watu, wa bayinatin min alhuda walfurqan, na ndani yake kuna hoja na dalili zilizo wazi na zenye kupambanua baina ya haki na batil. Katika tafsiri ya As-Sa'di, kwa kitafsiri hii aya hakutaja maneno mengi, kwa hivyo tumeonelea tuangalie katika tafsiri ya al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, ana maneno mazuri kuhusu hii aya. Anasema rahimahullah ta'ala, yamdahu ta'ala shahra as-siyam. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anausifu mwezi wa saum, shahru Ramadhan, anausifu huu mwezi min baini sairi ash-shuhur, kati ya miezi mingine. Hapa akausifu mwezi wa Ramadhani ambao ni shahru siyam. Kitu gani ambacho kwamba amekisifu nacho? Bi an ikhtarahu min bainihinna, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kauchagua mwezi wa Ramadhani kati ya ile miezi 12, liinzali alqur'ani alazim, kwa kuiteremsha hii Qur'ani tukufu. Miezi ni 12 katika tarikhi ya Kiislamu, lakini Allah tabaraka wa taala akauchagua mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuiteremsha Qur'ani. Kwa nini isichaguliwe mwezi wa Muharram? Miezi mingi, eh? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ikhtara shahra Ramadhan ambaye ni sayyidu shuhur, akakiteremsha kitabu ambacho kwamba ni kitabu kitukufu ambacho ni Qur'an. Kisha situ anasema Ibn Kathir, wa kama ikhtassahu bidhalik qad warada alhadith biannahu ash-shahru alladhi kanat al-kutub al-ilahiyya tanzilu fihi ala al-anbiya. Si kitabu cha Qur'ani peke yake kilichoteremshwa mwezi wa Ramadhani, bali imepokelewa katika mapokezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba vitabu vyote walioteremshwa manabii wote vimeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Taurat, Injil, Zabur, Suhuf Ibrahim wa Musa, zote hizo zimeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, kuonyesha kwamba huu mwezi una utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akataja Ibn Kathir dalili ya kuonyesha kwamba vitabu vyote vimeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, hadithi ambayo kwamba ameipokea al-Imam Ahmad rahimahullah katika Musnad min hadithi Wathila ibn al-Asqa, kwamba kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema unzilat suhufu Ibrahima fi awwali lailatin min Ramadhan, Suhuf, zile nyaraka za Ibrahim ambazo tunazisoma sisi katika suratul Sabbihisma, suhuf Ibrahim wa Musa, kila siku ya Ijumaa, ni kwamba anasema ile suhuf ya Ibrahim iliteremshwa katika usiku wa kwanza wa Ramadhani, aliteremshiwa Ibrahim alayhi salam. Wa unzilat at-tauratu li sittin madayna min Ramadhan, Taurat ambayo ni kitabu cha Musa alayhi salam aliteremshiwa Ramadhani ya sita, Ramadhani ya sita. Wa unzilat al-injilu li 13 khalat min Ramadhan, Injil ambacho ni kitabu cha Isa alayhi salam aliteremshiwa Mtume Isa alayhi salatu wassalam usiku wa tarehe 13 ya Ramadhani. Wa anzala Allahu al-Qur'ana li 24 khalat min shahri Ramadhan, yani tarehe 17 Qur'ani aliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal hadithu hasanahu Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu katika iman, tunaona utukufu wa mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya kuteremshwa Qur'an. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani umepata sharaf, umepata cheo kwa kuwa ndani yake kumeteremshwa Qur'an. Na Qur'ani vile vile imepata cheo kwa kuwa imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi ni mtukufu na kitabu ni kitukufu, kimeteremka katika umma ambao kwamba ni umma mtukufu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni mtukufu, khairu al-anbiya war-rusul alayhi salatu wassalam. Na hapa pengine mara nyingine utasikia watu huwa wakizungumza maneno ambayo ni maneno ambayo hayakujengewa kwenye dalili ya kisawasawa. Wanasema kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni bora kuliko Qur'ani. Maneno utawasikia baadhi ya watu wanasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni bora kuliko Qur'an. Haya maneno kwanza hayana faida ndani yake, kwa hivyo kupoteza time. Naam, sisi tunakubali kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni ashrafu khalqi Allahi azza wa jalla, katika viumbe vya Mwenyezi Mungu yeye ndiye bora, kama yakulu Imam Shafi'i itlaqan mutlaq, ashrafu makhluqati Allah ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini atakwambia mtu Mtume ni bora kuliko Qur'ani. Kwa nini? Anasema kwa sababu Mtume alikuja mbele. Mtume alikuja mbele kisha kitabu kikachelewa. Kwa hivyo kule kuchelewa kwa Qur'ani yamaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Qur'ani, ambayo hii ni kiasi ambacho kwamba hakina dalili, ni maneno tu ya kujizungumzia hivi. Kwa hivyo kwanza masala haya la taila tahtaha, hayana faida ndani yake. Kisha vipi wewe wataka kufananisha Al-Qur'an? Al-Qur'an ni kalamullah, na kalamullah ni sifatun min sifati Allah subhanahu wa ta'ala, ni sifa ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Na maadamu ni sifa ya Mwenyezi Mungu ghairu makhluq, haijaumbwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makhluq, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ni makhluq, ameumbwa, na Qur'ani haijaumbwa. Na ulama wote wameafikiana kwamba sifa ya Mwenyezi Mungu ni afdalu min jami'il makhluqat, sifa moja ya Mwenyezi Mungu ni bora kuliko makhluqati zote. Kwa hivyo Al-Qur'an afdalu min an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ni jawabu. Ukimsikia mtu anazungumza maneno hayo umjibu vipi? Unafananisha baina ya sifa ya Mwenyezi Mungu na makhluq? Ni kama kwamba wewe wafananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe chake. Shattana baina al-khaliq wal makhluq. Kadhalika sifatu Allah azza wa jal afdalu min jami'i al-makhluqat. Kwa hivyo huwezi fananisha Qur'ani na kiumbe chochote. Na tukisema hivi hatuja mdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekubaliana sote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viumbe vilioumbwa, Mtume alayhi salatu wassalam ni ashraful makhluqat alayhi salatu wassalam. Kisha anasema Mwenyezi Mungu baada ya kuiteremsha hii Qur'ani, malengo yake akabainisha hudan linnas wa bayinati min alhuda wal furqan. Kwa hivyo hii Qur'ani malengo ya kuteremshwa, ndugu zangu katika iman, ni kuwa iwe ni uongofu kwetu sisi. Suala yatakana iulizwe, kila mtu ajiulize nafsi yake, mimi nishaongoka kiasi gani kwa hii Qur'an? Kam ihtadait bihadha alquran? Na yatakikana tunaposoma Qur'ani tusiwe hamu yetu ni kuhitimisha peke yake. La, hamu yetu ni kwamba ile aya moja ninayoisoma, kaif ihtadaitu bihadhihi alaya, nimeongoka kiasi gani kwa aya moja, kaif kwa mswahafu mzima. Kwa hivyo lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiteremsha Qur'ani ni watu Waifanye Qur'ani ndiyo hidaya, ndiyo ufunguo ya uongofu, wala si kukomeka na kuisoma peke yake. Naam, kuna fadhila kubwa za kuisoma Qur'ani kama ambavyo tutakavyokubainisha katika jalsa zitakazofuatilizia. Kuna ujra mtu anapewa kwa kusoma Qur'ani, bikulli harfin hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha wallahu yudha'if liman yasha. Kuna ujra ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameufungamanisha kwa yule mwenye kutadabbar na kuzingatia na kuitumikia. Bila shaka yule mwenye kuizingatia na kuitumikia Qur'ani, ujra wake uko mbele, uko juu zaidi kuliko ambaye kwamba ni mujarradu tilawati alquran. Ndugu zangu katika iman, masahaba ridwanullahi alaihim, kina Umar ibn al-Khattab, hawa wote waliongoka kwa Qur'ani, kwa sababu walikuwa wanajua hii Qur'ani ilikuwa ina mkhatib yeye. Hii Qur'ani tunapoisoma, wewe unayoisoma Qur'ani, al-Qur'anu yukhatibuk, inazungumza na wewe. Aya unapoisoma kwanza yatakikana ikuguse wewe, na ndipo maana masahaba ilikuwa ikiteremka aya, kila mmoja aona ile aya imenilenga mimi, na mbio hukimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, naona hii aya imenikusudia mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala sabili almithal aliposema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ilipoteremka hii aya, Uthman radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, kitu ambacho mimi nakipenda zaidi katika moyo wangu ni hili bustani langu hili, na tumeambiwa lan tanalu albirra, hamutoingia janna mpaka mutoe kile ambacho kwamba chapendekeza zaidi kwa nafsi yako. Kwa hivyo mwambie ya Rasulullah, hii bustani nimeitoa fi sabilillah. Ilipoteremka aya alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, ilipoteremka hii aya, sahaba anamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ayyuna la yadhlim nafsahu, ni nani katika sisi hajidhulumu nafsi yake? Kwa sababu anajua hii aya ni gonga mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwabainishia makusudio ya hii aya. Kwa hivyo ndivyo inavyotakikana ndugu zangu katika iman, an naisha ma'a alquran, tuishi pamoja na Quran, wa an takuna ayatul Qur'ani tukhatibuna awalan, kila anayesoma kwamba hii aya inanikhatib mimi, na ndipo hapo tutakuwa ni wenye kutengekewa dunia yetu na akhira yetu, na yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani kuwa ndio hidayatan linnas, kama ilivyoanza sura ya kwanza baada suratul Fatiha, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan. Kwa hivyo malengo makubwa ya Qur'an ni iwe ni hidayah. Sual, je, mimi nimeongoka kwa Qur'ani? Hadha kullu wahid anaijua mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira. Naktafi bihadhi alqadr, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.